Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Hii ni breaking news. Leo katika maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara, Rais John Magufuli amewasamehe wafungwa 8157 ikiwemo familia ya mwanamuziki maarufu wa muziki wa dansi nchini Nguza Viking maarufu kama Babu Seya na mwanae Johnson Nguza yani PapiiKocha.
Lakini pia kutokana na hiyo hiyo ibara ya 45 nimeamua kumsamehe ndugu Nguza Viking, jina lingine naitwa Babu Seya, na ndugu Johnson Nguza au Papi Nguza, hivyo nao waachiwe huru kuanzia leo.
Familia hii ilihukumiwa kifungo cha maisha kwenye hukumu ya kwanza Juni 25 mwaka 2004 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kupatikana na hatia ya kuwabaka na kuwalawiti watoto wa kike 10 wenye umri chini ya miaka 10. Familia hii ni moja kati ya wafungwa 8157 ambao wamesamehewa siku ya leo na Rais John Magufuli. 1828 kati yao ni ambao wanatakiwa kuachia huru leo leo, ikiwa ni pamoja na familia hiyo ya Babu Seya. Kwa taarifa zaidi endelea kupita kwenye website yetu ya millardayo.com, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Ayo TV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Hii ni Ayo TV Updates, mimi ni Janet Mesomapya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.